الفوائد العزيزية.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Tunaendelea na darsa letu Durusun Ramadhaniya, kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Bilal Twaahir Twimbal Bila. Tunaingia katika darsu thalith, kisomo cha tatu ambacho ni sunanu saum, suna za saum. Kwa utaratibu wa masala yetu ni suala la 11. Suala la 11 linasema tahaddath an sunani saum, zungumzia kunako sunna za saum. Jibu: min sunani saumi, katika sunna za saumu, mambo ambayo ni sunna mtu kuyafanya kipindi cha saumu. As-suhur, kukula daku. Kukula daku ni sunna. Neno suhur inakuwa ni mwisho mwisho wa usiku, kabla kuanzia saa 7 ya usiku, saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku. Hii mida ndiyo mida ya kula daku, sio saa 5 ya usiku au saa 6 ya usiku, la. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, muttafaqun alayhi. Kuleni daku, hakika chakula cha daku kina baraka ndani yake. Daku ina baraka ndani yake. Sunna ya pili, taajilul fitri, kuharakia kufuturu. Mtu ameswaumu, magharibi imekwishaingia, hajaweka kitu hata kimoja mkinywa, hadi anakwenda kusali hajaweka kitu chochote kinywani. Anakuja kuweka kitu kinywani baada ya sala ya magharibi. Unapoteza fadhila za sunna. Fadhila za sunna au sunna ya sunna ni jua litakapozama, tumia kitu chochote, maji, tende, sio mpaka ule chakula cha ushibe, la, kile ambacho unaanza kufungulisha kinywa ndicho kinaitwa iftari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye hadithi ya Sahal ibn Sa'ad, la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra, watu hawatoacha kuwa katika kheri maadama bado wanaharakia kufuturu. Shufadha, kumbe kuharakia kufuturu ni kheri ambayo watu wanakuwa bado wamo ndani. Tukichelewesha kufuturu tunaipoteza kheri. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anatunukulia kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna, pindi usiku utakapochomozea upande wa huku, yani upande wa mashariki usiku unaanza kuchomoza. Wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukaanza kupotea kwa kuingilia upande wa magharibi. Wa gharabati shamsu, na jua likazama, faqad aftara as-saimu, aliyeswaumu aelewe ya kwamba tayari amekwisha fungua. Kumbe kuzama kwa jua swaumu inakuwa tayari imekwisha malizika. Usijikalifishi kama Shia. Mashia huwa ndo wanakuja kufuturu masaa 1 za usiku kwa uelewa wao mchache wa ilmu, kwa uelewa wao mchache wa Qur'ani, mafunzo ya sheria gisi walivyoelewa kinyume. Al-iftaru ala tamri, sunna ya tatu ni kufuturu tende. Anasema Anas kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuftiru ala rutabatin qabla yusallia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuturu tende ambazo zinaitwa rutab. Rutab ni tende ambazo ukizitazama zinakuwa ziko kama na rangi mbili, sehemu moja mbichi, sehemu nyingine kama vile imewiva. Na alikuwa anatumia hizo tende za rutabu kabla hajasali sala ya magharibi. Fa in lam takun rutabatun fa ala tamaratin, akikosa rutab basi anafika anatumia tende zingine. Fa in lam takun, akikosa na tende, hasawatin min ma'i, basi anachukua maji ndo anakunywa, anazoa kama gao tatu hivyo za maji ndo anatumia. Rawahu Abu Daud. Hadithi amepokea Abu Daud na akaisahihisha Sheikh Al-Albani.
Sunna ya nne, iktharu sadaqati, kukithirisha kutoa sadaqa, wa qira'atul Qur'ani, na kuisoma Qur'ani. Hivi ni vitu ambavyo vinapendeza sana ndani ya Ramadhani watu kuvifanya, kuisoma Qur'ani, kutoa sadaka kwa wingi. Anas ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa mkarimu zaidi kuliko watu wengine. Wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhana hina yalqahu Jibrilu. Mramadhani sasa ndio alikuwa mkarimu zaidi kabisa pindi pale anapokutana na Jibril. Wakana Jibrilu yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhana, na Jibril alikuwa anamjia mtume kila usiku ndani ya Ramadhani, alikuwa anamjia mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayudarisuhu alqur'ana, Jibril anamfundisha Qur'ani, anamfundisha mtume Qur'ani. Fala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina yalqahu Jibril ajwada bil khair min ar-rih al-mursala. Kwa hakika mtume sallallahu alayhi wasallam kipindi alipokuwa anakutana na Jibril, basi alikuwa mkarimu zaidi kwenye kheri, alikuwa mwepesi sana wa mambo ya kheri kuliko upepo wenye kuvuma. Na jinsi upepo unakwenda haraka, basi mtume alikuwa mwepesi zaidi kuliko upepo. Muttafaqun alayhi. Sunna ya tano, tarkul kalami alfahishi, kuacha maneno machafu. Muislamu usizungumzi maneno machafu machafu wakati wa swaumu, usiteti, usiimbi miziki, usisikilizi kaswida zenye zimwemo ngoma. Achana na hizo kaswida zenye zimwemo ngoma, weka pembeni. Weka pembeni hizo kaswida zote, kaswida za kina Mugisha zote weka pembeni. Zimo, hiyo ni miziki. Kwa hadithi ya Abu Huraira anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man lam yada'a qawla zuri, ambaye hatoacha maneno ya uongo, maneno ya upuuzi, wala amala bihi, na kutumikia uongo, kufanya vitendo vya uongo, kufanya vitendo visivyowezekana, falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, Allah ana haja ya huyo mtu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Hadithi imepokea Bukhari. Kwa hiyo wewe kusikiliza vitu vya upuuzi, kusema maneno ya upuuzi ni sawa sawa na kwamba vile umejishindisha njaa tu bure. Kwa hiyo kwa makini sana ndugu yangu Muislamu. Akasema Sheikh, darsu rabi, kisomo cha nne, adhkaru saumi, nyiradi za saumu, uradi wa saumu, dhikri za saumu. Suala letu la 12, madha taqulu idha ra'aita alhilala, pindi utakapoona kwamba mwezi umeandama utasema nini? Mwezi wa Ramadhani umeingia, mwezi wa Shawwal umeingia, mwezi wa Dhulqada umeingia, utasema nini? Na hii ni dua ya kusema kwenye kila mwanzo wa mwezi, kila mwanzo wa mwezi, sio Ramadhani tu, la, ni kila mwanzo wa mwezi unasema hii dua. Jibu, aqulu, nasema hivi: Allahu akbaru, Allah ni mkubwa. Allahumma ahillahu alaina bil amni, ewe Mola wetu, ewe Mola wetu tuandamishie mwezi huu kwa amani, wal imani, na kwa imani, wasalama, na kwa usalama, wal islami, na kwa Uislamu, watawfiqi lima tuhibbu wa tarda, na utuwafikishe kwa yale unayoyapenda na unayaridhia. Rabbuna wa rabbuka Allah, Mola wetu sisi na Mola wako wewe mwezi ni Allah. Allah ndo Mola wetu na ndo Mola wako wewe mwezi. Kwa hiyo hii ndio dua ya kuomba kila mwanzo wa mwezi wa Kiislamu. Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wal islami wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Hiyo suala la 12. La, suala la 13. Madha taqulu inda al-iftar, Wakati wa kufuturu utasema dua gani? Jibu: aqulu, nitasema dhahaba dhama'u, kiwi kimeondoka, wabtallatil uruqu, na mishipa imelainika kwa kuroana, mishipa imeroana, wa thabata al-ajru insha Allah, na malipo ni yenye kupatikana, ni yenye kuthibiti Allah akipenda. Hii ndio dua mtu unaiomba wakati wa kufuturu. Unatumia tende, baada ya kutumia ile tende unaomba hii dua. Dhahaba adh-dhama'u wa batallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Japo kuna wanazuoni wameona kwamba na hii ni dhaifu, lakini min babi dua hakuna makosa kuitumia. Naam. Suala la 14. Suala la 14 linasema madha taqulu idha aftarta inda qaumin, ukienda kufuturu kwa watu wamekuinvite, wamekualika, ukaenda kufuturu, utakapomaliza kufuturu nini utasema? Aqulu, jibu aqulu, majibu ni kwamba nitasema. Bimaana mtu yote akikuinvite fasi ukaenda kutumia chakula, utakapomaliza kufuturu kwake sema haya maneno: aftara indakum saimuna, wamifuturu kwenu walioswaumu, wa akala ta'amakumul abraru, na kimekula chakula chenu watu wema, yani watu wema wamekula chakula chenu. Wasallat alaykumul malaika, na malaika wakuombeeni dua. Bimaana unawaombea mtu dua nzuri. Walioswaumu wamekula kwenu, chakula chenu kimekula watu wema ambao mlioalika, mkikula watu wema, na malaika wanakuombeeni dua kwa kitendo kizuri mlichokifanya. Walikuombeeni dua kwa kitendo kizuri mlichokifanya. Haya. Suala la 15, ma tad'u bihi idha alimta lailatal qadri, utakapojua kwamba huu usiku wa leo ni wa Lailatul Qadri, maneno gani ambayo utakayoyasema? Jibu: aqulu, nitasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma, ewe Mola wangu, innaka afuwun, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda msamaha, fa'fu anni, nisamehe. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ndiyo dua au ndiyo maneno ambayo mtu unayatumia wakati utakapodiriki Lailatul Qadri. Na hapo ndipo mwisho wa darsa letu ila leo. Allah akituafikisha, tutakuja kuendelea katika darsa litakalofuatia ambalo ni darsa la 5. Unwani yake ni khususiyatu Ramadhani, mambo khasa ya ndani ya Ramadhani, mambo khasa ya ndani ya Ramadhani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.